Hello, mambo vipi? This is Mr. SABYY. Karibu katika darasa huru na leo tunakuletea Toyota Premio Car Review. Usiache kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, pia usiache kufollow katika ukurasa wangu wa Instagram, zote zinaenda kwa jina la Mr. SABYY. Karibu. Ndugu mtazamaji, Toyota Premio ni gari pacha kwa Toyota Allion. Tumekuwa tukipata maswali mengi sana kutoka kwa wateja wetu wakitaka kujua anunue gari ipi kati ya Toyota Premio na Toyota Allion. Kwa hiyo nianze kuambia kwamba gari hizi zinafanana katika ufanyaji kazi, lakini zinatofautiana majina pamoja na muundo wa nje. Kwa wewe ambaye unataka kununua Toyota Premio, pia unaweza ukanunua Toyota Allion, ni gari ambazo ziko sawa. Sema tofauti inakuja kwamba kwa soko letu la Tanzania Toyota Premio imekuwa inapendwa na wateja wengi zaidi kuliko Toyota Allion. Kwa hiyo hata kwenye kuiuza kama second hand, Toyota Premio inawahi kuuzika kuliko Toyota Allion. Hicho ni kitu ambacho unaweza ukakichukua wewe ambaye unataka kununua gari Toyota Premio uweze kufanya maamuzi kati ya Toyota Premio na Toyota Allion. Toyota Premio mpaka sasa hivi wana aina mbili za magari upande wa engine. Japokuwa engine zake zote ni VVTi, lakini zinatofautiana ukubwa. Kuna version ya kwanza ambayo ni CC 1490 na version ya pili ni CC 1790. 1490 ulaji wake wa mafuta ni mdogo sana ukikompea na 1790, lakini kila moja na faida na kila moja ina hasara. Kwa mfano, kwa mtu ambaye una mizunguko ya kusafiri umbali mrefu, kwa mfano unatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na kushauri uweze kununua Toyota Premio ambayo ina CC 1790 kwa sababu pulling yake na nguvu ya injini ni kubwa kuliko ile nyingine ambayo ni ndogo. Lakini kwa wewe ambaye mizunguko yako ni ya ndani ya mji, ndani ya jiji au kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, basi ile yenye CC 1490 inaweza ikakufaa zaidi kwa sababu ulaji wake wa mafuta sio mkubwa na pia nguvu yake sio kubwa sana. Lakini pia upande wa vipuri vya Toyota Premio vinapatikana sehemu zozote wala havisumbui, na pia marekebisho yake huwa hayatumii gharama kubwa sana. Ndugu mtazamaji, kwa wewe ambaye unapenda kuchagua rangi sana kwenye upande wa magari, basi Toyota Premio nadhani inaweza isiwe chaguo lako sana, kwa sababu first generation ya Toyota Premio pamoja na second generation hawana option nyingi upande wa rangi. Wana rangi mbili kuu ambayo ni silver pamoja na rangi nyeupe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unapenda rangi nyeusi kwenye magari, nadhani inaweza ikawa ni ngumu kupata first generation ya Toyota Premio au second generation. Otherwise labda ununue third generation ambayo ni latest zaidi, ambayo yenyewe ndio ina option nyingi zaidi ya rangi. Unaweza ukapata nyeusi, unaweza ukapata blue, unaweza ukapata rangi ya beige pamoja na rangi kadhalika. Hilo ni tatizo ambalo liko kwenye Premio. Ndugu mtazamaji, Toyota Premio ni gari ambayo haina mbwembwe sana, kwa hiyo ni gari ambayo vijana wengi hawapendi kuinunua, wanapenda kununua watu ambao ni wazima kidogo. Lakini pia kwa kijana ambaye unaanza maisha, gari hii unatakiwa uifikirie kwa sababu fuel consumption yake sio kubwa. Muonekano wa ndani wa Toyota Premio umekaa vizuri, lakini haina vitu vingi sana kwenye dashboard. Dashboard yake imekaa very simple. Pia ukija kuangalia muonekano wake wa nje umekaa classic, unamvutia. Pia taa zake ni kubwa, zina upande wa fog pia, kwa hiyo zinaongeza mwanga hasa upande wa usiku. Lakini pia ukienda kuangalia siti zake za nyuma zimekaa sawa. Ukienda kuangalia buti lake pia ni buti kubwa la wastani. Kwa hiyo ni gari ambayo inafaa kwa mizunguko yoyote. Pia ni gari ambayo inamfaa mtu yoyote, mwanamke, mwanaume, unaweza ukaimiliki gari hii na ukaitumia katika shughuli zako aidha za kifamilia au za kibiashara. Hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Kumbuka naitwa Mr. SABYY na kampuni yetu inajihusisha na uagizaji wa vitu mbalimbali nje ya nchi yakiwemo magari. Sisi ni mawakala wa forodha na tunaagiza vitu vyote bure. Kwa wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari kama hii au gari yoyote, usiache kusita kuwasiliana na mimi. Mawasiliano yangu yanapatikana chini kwenye maelezo. Usiache kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, usiache kufollow katika Instagram yangu. Sawa.